Lakini sio zile jiko ambazo watoto wanaingia hovyo, ni zile jiko ambazo labda huwa ni wenyewe wenyewe, watoto wamekwenda shule, mume amekukuta jikoni, usimpeleke chumbani, hapo hapo jikoni shughulika mama, ndio dini. Ngoja tule chumbani, bali huko we vipi? Mnaweza kuenda chumbani mambo yakabadilika hapo hapo jikoni, lakini subhanallah, lakini yes. Mnacheka, mnaona mambo ya ajabu. Eti mambo ya wazungu, eti mambo ya wazungu. Mume anakuja moto umejaa kichwani, utasema ni bangi zimemwaka, macho yanageuka ushi, uko jikoni unapika, anaanza nipishie huko, ngoja kwanza nipike. Ya Allah, unamko yani unavuruga kila kitu hapo hapo. Chukua zote, rusa rusa rusa, weka kule. Haya mume, maliza mama. Kwa hiyo tunaendelea. Mtume akasema in kanat ala tanur. Yaani maneno ya Mtume sio mimi. Mtume anasema jikoni, jikoni, hata chooni mkiwa mnakoga hapo hapo, hapana kwenda mbali. Ngoja kwanza, hapo hapo, hakuna kukawizana. Kwa hiyo akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na kutokana ikaja kauli ya Abi Dharr radhiyallahu Mwenyezi Mungu zimeendelea, anasema inna unasan qalu, hakika kuna watu walikuja wakamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Mtume, walikuja watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, yani tunaona kama vile matajiri wanatunyang'anya ujira, matajiri wanafaidika, matajiri wanatushinda thawabu. Ndugu zangu, kwa nini? Akasema yusalluna kama nusalli, wao matajiri si wanasali na sisi tunasali, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Maskini ya Mungu, yani sisi tunaswali na wao wanaswali, tunafunga na wao wanafunga, lakini sasa wao wana mali, wanapozitoa, si unaona kama wenyewe wanapata ujira zaidi, sisi hatuna tunachokitoa.